Ndugu wananchi, umuhimu wa Mwenge wa Uhuru katika taifa letu ni jambo linalopaswa kurudiwa, kuelezwa mara kwa mara bila ya kuchoka. Hatupasi kubweteka, maana kazi ya ujenzi wa moyo wa uzalendo na mapenzi ya raia kwa taifa lao haina ukomo. Kama nchi kubwa ambazo zimejitawala kwa zaidi ya karne moja zinaendelea na kazi hiyo, seuze sisi nchi yenye umri wa nusu karne. Nilitembelea chuo cha maafisa wanafunzi cha jeshi la Marekani. Wakanipeleka kwenye darasa la elimu ya siasa. Nikawauliza kwa nini? Wakasema mambo mawili. La kwanza, wewe tunajua kuwepo kwako kwenye jeshi alikuwa ni mwalimu wa siasa. Lakini pili, unataka uone tu jinsi tunavyoendelea sisi kufundisha siasa. Na siku ile walikuwa wanafundisha katiba ya Marekani, mamlaka ya rais. Hii nikumbusha sisi tulifuta masomo ya siasa kwenye jeshi. Tukasema kwamba tumeingia vyama vingi, kwa sasa siasa haihitajiki kwenye jeshi. Kinachokataliwa kwenye jeshi ni ushabiki wa vyama vya siasa, lakini sio elimu ya siasa kumfanya mwanajeshi wa jeshi la Marekani kuijua nchi yake. Kama mnafundisha nini? Nasema sisi tunafundisha haya, lakini pia tunawafundisha nani adui wa Marekani na kwa nini. Kwa mwanajeshi yule anakaa anajua kabisa kwamba yuko vitani, na kama ni adui ni huyu, ni huyu, ni huyu, Al-Qaeda, sasa hivi yuko ISIS, yuko nani. Mataifa makubwa yanafanya, kwa sababu kitu kikubwa kwenye nchi ni moyo wa uzalendo, moyo wa kupenda taifa lako ni kitu number one. Mwenge wa Uhuru uliwashwa kwa mara ya kwanza tarehe 9 Disemba 1961 kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Uliwashwa kutimiza ahadi aliyeitoa Mwalimu Julius Nyerere wakati wa kudai uhuru, kwamba we the people of Tanganyika will light a torch and put it on top Mount Kilimanjaro to shine beyond our borders, to bring hope where there is despair, to bring love where there is hatred, to bring hope where there is despair. Kwamba sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo palipojaa chuki na heshima palipojaa dharau. Baada ya uhuru ndipo zikaanza mbio za mwenge za kila mwaka na zimeendelea mpaka sasa. Kimsingi mbio hizo zimeendelea kueneza ujumbe wa amani, umoja, upendo, heshima, mshikamano na moyo wa uzalendo na wa kujitolea miongoni mwa Watanzania. Mambo hayo yamekuwa tunu kuu zinazolitambulisha taifa letu, zinazoitambulisha na kuitofautisha nchi yetu na nchi nyingine. Ni mambo yasiyokuwa na chama cha siasa, ni mambo yasiyohusiana na ufuasi wa chama cha siasa.
Yanatuhusu sote, yanatugusa sote na kutunufaisha sote. Nitamshangaa mtu asiyonufaishwa na upendo. Nitamshangaa mtu asiyonufaishwa na amani. Nitamshangaa mtu asiyenufaishwa na moyo wa mshikamano miongoni mwa Watanzania, anayethamini utu, mwenye moyo wa uzalendo na mwenye moyo wa kujitolea. Ndio maana mbio za Mwenge zinastahili kuendelea, na wanayesema maneno yale, bwana, nataka kusema maneno ya mtaani lakini leo sisemi. Pamoja na kuzisemea tunu hizo, kila mwaka kama alivyosema waziri, kumekuwepo na ujumbe maalum unaoakisi kauli ya mbio za Mwenge, unaoakisi shughuli katika taifa kwa wakati ule, na hizo inakuwa ndio inaitwa kauli mbiu. Mwaka huu kauli mbiu, tumia haki yako ya kidemokrasia kupiga kura katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2015. Mtakubaliana nami kwamba ni ujumbe muafaka kabisa. Lakini waziri ameeleza pia katika mbio za Mwenge wa mwaka huu, kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, kumekuwepo na ujumbe wa kudumu kuhusu mapambano dhidi ya ukimwi, malaria, dawa za kulevya na rushwa. Masuala hayo yamekuwa yanazungumzwa kwa miaka kadhaa yote kwa sababu ya umuhimu wake. Lazima tuendelee kupambana na maadui hawa. Ndugu wananchi, kama tujuavyo, katika siku ya leo, sambamba na sherehe za kumaliza mbio za Mwenge wa Uhuru, ni siku ya kukumbuka na kusherehekea maisha ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetutoka siku kama ya leo miaka 16 iliyopita. Hivyo leo ni siku ya kusherehekea maisha yake, ni siku ya kujikumbusha mchango wake na urithi aliotuachia kama taifa na kama Watanzania mmoja mmoja na kwa ujumla wetu. Hayati Baba wa Taifa alikuwa mwalimu wetu katika maisha ya uongozi wake. Hata baada ya uongozi aliendelea kuwa mwalimu, aliendelea kuwa shujaa wa taifa hili, aliendelea kuwa alama ya umoja wetu na alama ya uadilifu na ushujaa katika uongozi, kwa sababu ya uongozi wake uliotukuka. Jambo linalotia faraja ni kuwa sote tunakubaliana kuwa Nyerere ndio kipimo cha uongozi bora katika nchi yetu. Kama kuna standard measure ya uongozi ya kumpima kila mtu ni Julius Kambarage Nyerere. Bahati nzuri, kumbukumbu za mwaka huu zinaadhimishwa siku 10 kabla ya uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, wabunge, wawakilishi na madiwani. Na rais wanachagua rais wa Muungano na rais wa Zanzibar. Hivyo ni wakati mwafaka sana wa kutafakari wosia wa Mwalimu kuhusu uongozi na uchaguzi katika taifa letu. Baba wa Taifa ametuachia wosia muhimu kuhusu watu wanaofaa kuchaguliwa kuongoza nchi yetu. Katika hotuba zake nyingi na maandishi yake mbalimbali, na hasa hotuba alizozitoa, hotuba aliyoitoa pale Kilimanjaro Hotel katika wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 1995. Kimsingi, Mwalimu alitaka Watanzania tutambue kuwa hatima ya nchi yetu inategemea nani anakuwa kiongozi wetu mkuu. Hatima ya nchi yetu inategemea nani wanakuwa viongozi wa ngazi mbalimbali, wabunge na madiwani. Watu hao wawakilishi, watu hao ndio kundi linalobeba dhamana ya uongozi. Mimi ninapomaliza leo, napomaliza tarehe 20 baada ya uchaguzi wa tarehe 25, mimi na spika na wabunge na madiwani ndio tutakuwa tumemaliza kipindi chetu cha uongozi. Tanzania inakuwa na sura ya uongozi wangu. Hakuna namna nyingine. Mimi ndio kiongozi mkuu wa nchi hii. Kama nitakuwa nimeongoza vibaya nchi hii, itabakia kuwa na sura yangu na wenzangu nilioshirikiana nao kwenye baraza la mawaziri ambao ndio wabunge na madiwani.